Vyombo vya kutoa haki kwa mkono wa sheria vinatakiwa kuwa famu. Mahakama zetu ziwe famu. Bahati nzuri sana, jina hakimu au jaji ni jina la Mungu mwenyewe. Biblia inasema kwamba msingi wa kiti cha enzi ni haki na hukumu. Maandiko yanasema hivyo. Msingi wa kiti cha enzi cha Mungu ni haki na hukumu. Kwa hiyo mtu akiitwa hakimu au mtu akiitwa jaji ni jina la Mungu, kwa sababu Yesu anaitwa hakimu wa haki. Kwa hiyo watu wanapotafuta haki kwenye mahakama hawazipati. Unaweza kufika wakati watu wakafa moyo, wakatumia njia isiyo sahihi kuipata haki yao. Nitoe mfano. Kwa mfano, unamwona mheshimiwa kwa mfano Luhaga Mpina, mgombea wa chama chake ACT. Tangu alipoanza kugombea akatolewa, amehangaika mahakamani mpaka muda wa kampeni umeisha. Yaani muda wa kampeni umeisha, bado anatafuta haki. Hebu jaribu kuimagine, anatafuta haki tu na yeye awepo kwenye ballot paper apigiwe kula, mpaka muda wa kampeni siku 60 zimeisha. Juzi nimemwona yuko mahakamani anatafuta haki, muda umeisha, anatafuta haki. Amekata rufaa, hajapata bado, anahangaika, hajapata haki bado, mpaka muda wa kampeni umeisha. Sasa hebu niulize, kama mtu anatafuta haki kwenye chombo cha kumsaidia apate haki, hawezi kuipata, atafuta haki wapi? Nawaomba sana, ni muhimu sana kuwaza hayo. Wakati mwingine unaona huruma sana, lakini muone Tundu Lissu. Tangu mimi nilipotoa mapendekezo kwamba ili nchi iwe stable, iwe vizuri, mwacheni Tundu Lissu ajiunge na chama chake na wenyewe wagombee, tushindane. Alafu tutawashinda tu. Sisi Chama cha Mapinduzi chama kikubwa, tutawashinda. Anahangaika leo na haki. Lakini Father Kitima ambaye alipigwa mpaka leo aliyempiga hajapatikana. Na hao hao watu waliompiga wapo.